Naitwa Bakar Rajab Nachiwa, ni mratibu wa mashindano haya ya mara ya 12 kwa baseball na mara ya 8 kwa softball, Koshien Championship, na haya ni mashindano ya shule za sekondari kwa Tanzania nzima ikijumuisha wasichana na wavulana. Lakini leo tulikuwa na ufunguzi rasmi, na baada ya ufunguzi rasmi huu tutakuwa na game kati ya Tanzania Bara, yani All TNBL All Stars, na Zanzibar, yani timu ya Tanzania Visiwani. Kwa hiyo baada ya ufunguzi huu rasmi game inaendelea kuanza, inaweza kuanza muda sio mrefu, lakini kesho tarehe 8 mashindano rasmi sasa ya timu za sekondari, yani kwa wasichana softball na baseball kwa wavulana yataanza kwa siku tatu, tarehe 8, 9 na 10. Then baada ya hapo tutakuwa na special training kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 22 ya mwezi huu wa 12 kwa ajili ya kuandaa timu mbili, 25 mwezi wa 6 kwa ajili ya Utsugi Cup, kisha wanaume ambao wataenda Yokohama City Septemba mwakani 2025.
Okay, tumeona zoezi pia la ugawaji wa vifaa mbalimbali kwa TAPSA lakini pia kwa timu.
Ndio.
Hili mmelipokeaje na linaashiria kitu gani kwenye kukuza mchezo huu?
Tumelipokea vizuri na huu ni mwendelezo tu wa support tunaozidi kupewa na JEPS. Wamezidi kutusupport kwa muda mrefu na hivi vifaa sio mara ya kwanza kutupatia, ni zaidi ya mara ya tatu ya nne. Kwa hiyo tunashukuru na vimekuwa vikitusaidia sana kwa sababu uhaba wa vifaa hivi kwa sababu ya gharama huwaga tunashindwa kuvipata. Kwa hiyo JEPS wamekuwa kutusaidia na tunashukuru sana. Lakini pia timu kama Fighters ni timu ambayo haina vifaa vingi, ukizingatia jezi, aina ya jezi zetu kama mmeziona, sio rahisi sana upatikanaji wake. Kwa hiyo nadhani hata Fighters tunashukuru kwa niaba ya Fighters, lakini Fighters wenyewe na uhakika watashukuru sana kwa upataji wa jezi hizi.
Miaka 12 ya mashindano ya Kosheni mwaka huu, pengine imeacha alama gani kwa baseball Tanzania?
Ndio. Kwa baseball nadhani tunaendelea kujivunia mwaka wa 12 kuendesha mashindano kila mwaka sio kitu rahisi sana, lakini nadhani ni alama tosha kwa taifa. Miaka 12 shule za sekondari tunaendelea kucheza na wachezaji wanaendelea na tunazidi kudevelop kila mwaka. Kwa hiyo nadhani ni jambo la kumshukuru Mungu.
Kwa majina naitwa Omar Bakari Omar, ni team captain of Zanzibar. Leo ni ufunguzi wa mashindano haya na mashindano ni mazuri, na huu ni mwaka wa 11 na 12 toka yaanzishwe. Tunategemea kupata competition nzuri hapa na timu ya Tanzania Bara. Tunacheza national team Zanzibar versus Tanzania Mainland.
Ligi swali hamna lolote.
Labda pengine unazungumziaje mchezo, unadhani utakuwaje? Kwa aina gani?
Mchezo kusema kweli, mchezo utakuwa ni mzuri kwa sababu kuna wachezaji wazuri. Huku kuna wachezaji Zanzibar, tuna wachezaji wazuri, na Tanzania Bara vile vile tunakuwa tuna wachezaji wazuri kutokana na wachezaji wote wanajuana michezo yao na wote ni wazuri.
Kwa ujumla ligi ambayo imeanza rasmi leo pia unazungumziaje, inatoa chachu kwa namna gani kwa wachezaji wa baseball?
Ligi ya leo inayoenda kuanza leo rasmi itakuwa ni ligi nzuri kwa sababu tunategemea kwamba tupate wachezaji wapya kwenye timu ya taifa na tupate wachezaji ambao wataenda kujifunza nje ili kuja kuleta chachu na mafanikio ndani ya taifa letu la Tanzania.
My name is Shinya Tomonari. I'm the president of Japan Africa Baseball and Softball Foundation, JAPES.
You are conducting this tournament here at Jangwani Stadiums.
Yeah.
What motivated you to conduct this tournament in Tanzania, and what expectations do you have?
Yes, I used to live in Tanzania, Dar es Salaam, for 3 years from 2012 to 2015. At that time, there was no baseball. There was no baseball in Tanzania, but I brought many equipment and teach how to play baseball in secondary schools of Azania and Kibachira. That is the beginning of baseball in this country. Then after that, since 2014, we held the Tanzania Koshien for the first time. Since then, 12 years, we have been holding a Tanzania Koshien tournament for a long time.
So, what do you expect from this tournament that you're holding this time around?
Yes, thank you very much. You know, our baseball is not only to play baseball, but also show sportsmanship on the field. That is very important. Sportsmanship is a discipline, respect, and justice. That is the value of baseball and also slogan of Tanzania baseball. So I expect all the players to show sportsmanship, discipline, respect, justice on the field.
Thank you very best.
Thank you. One more, one more. Myaku Myaku, the symbol of Yokohama Expo in Japan. Then this one is the mascot character, and Expo will be held in Osaka next year. Then Yokohama City Will invite the baseball players to Japan, Yokohama, and Osaka to have exchange program. So I also appreciate Yokohama City to provide this program to Tanzanian baseball and softball players.
All the best.
Basi mchezaji pia.